Haya, tumefanya jitihada kubwa sana za kumpata yule mtaalamu ambaye alifanya kazi kubwa ya kuwatengeneza au kumtengeneza yule mume wa Kidoti kuhusiana na maumbile yake kuwa makubwa. Sasa tumemtembelea hapa, atatuambia ni sehemu gani, kwa sababu Kidoti alivyotuambia kwamba alimpigia tena simu, tukasema kumbe mawasiliano yapo ya huyu mtaalamu, akatuambia anapopatikana. Basi tumeamua kumfata hapa na hatuambie ilikuwaje na mpaka amefanya hivyo na anaitwa nani. Kwa jinsi tunavyomuona, ni mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa kwamba ana uwezo wa kiasi gani kufanya hivyo. Anaonekana ni kama mdogo, lakini atatuambie hapa mtaalamu pia, kwa sababu yeye ndo amepewa hayo mamlaka kufanya hivyo matibabu. Habari?
Alhamdulillah, za huko.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Tungependa kufahamu mtaalamu anaitwa nani labda?
Naitwa Darwesh. Darwesh.
Darwesh.
Naam.
Haya, Darwesh wa wapi?
Mimi nipo Vingunguti hapa. Buguruni kwa Mnyamani, ukifika kwa Mnyamani unaelekezwa mpaka Vingunguti.
Sawa basi, samahani kwa kuja kuingilia kwenye kazi zako, lakini tunashukuru umetupokea kwa uzuri kabisa. Tulipokutafuta umetupokea kwa uzuri na umetupa maelekezo. Lakini tunataka tufahamu, kuna mdada ambaye alikuwa anaitwa Kidoti, tulikuelekeza tukakwambia kabisa ndo ambaye ametuelekeza, na alituambia wewe, yeye na mumeo ndo alikuja hapa kwake na kuwarekebisha au kumtibu tatizo la mume wake, maumbile yake yalikuwa madogo. Labda kama una kumbukumbu hizo pia.
Kumbukumbu nazo, alikuja ndio dada na wakakaa hapa takriban mwezi mmoja. Wakaja kutokana na tatizo la mwanaume wake. Unaelewa? Alikuja yule dada akakaa hapa kama wiki mbili. Baada ya kukaa wiki mbili akanielezea juu ya swala zima la tatizo la mwanaume wake katika swala zima la maumbile. Unaelewa? Alikuwa na tatizo la maumbile yake ni madogo. Kwa hiyo kwa tatizo lake la maumbile ni madogo, tukabidi tutizame kwanza, je, hili tatizo linahusiana na masuala ya kiuchawi au jinsi alivyoumbwa? Lakini tukachunguza tukajua kabisa ni tatizo ambalo aliloumbiwa nalo, sio la ushirikina, aliloumbiwa nalo. Kwa ina maana nikamweka yule dada ndani ya wiki mbili katika maendelezi mazima ya ufanyaji wa kazi. Lakini baada ya hapo nikamruhusu, nikamwambia aende akamfate mwanaume wake kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo akafika hapa na mwanaume wake, wakakaa kwanza siku tatu kabla sijaanza kufanya tiba zangu. Nikaanza tiba, nikafanya tiba zile siku tatu. Nikamuuliza unataka iwe ya saizi gani? Mwanaume akaniambia, wewe mtaalamu utakavyojua utanifanya ya saizi gani ili niweze kuendana sawa na mke wangu. Nikamwambia haina shida. Tukatafuta vifaa vya kazi, tukakaa chini, tukatazama vizuri, kampimisha. Lakini katika kufanya lile zoezi nikampa masharti yangu. Nikamwambia nimekufanyia hivi kwa sababu ya mwanamke wako. Amekuja hapa akakaa wiki mbili, akakufuata Dar es Salaam, akakaa hapa mwezi mzima. Na utakapotoka nje ya masharti au utakapokuwa mkaidi katika jambo fulani, basi mimi msaada wangu utakuwa mdogo, au la nitashindwa kukusaidia tena zaidi, nitapoteza tu kabisa sehemu zako za siri. Tukakubaliana hivyo. Baada ya kukubaliana na yule kijana, kitu kilichofuatia, yule kijana akakosea masharti mwanaume wake na Kidoti. Baada ya kukosea masharti, nikamwambia, kwa sababu lazima mimi kuna habari nizipate utakapoenda kinyume na utaratibu ambao uliopewa. Kwa hiyo nikapata habari, nikampigia mke wake, nikamwambia kuna jambo nimeliona lakini kama alipo sawa juu ya mwanaume wako. Unaelewa? Basi mwanamke akasema jambo gani mtaalam? Nikamwambia kuna jambo tu, akija mume wako muulize kitu fulani na kitu fulani. Basi yule mwanaume alipofika nyumbani, mwanamke wake akamuuliza, bwana mtaalamu alikupa masharti haya na haya na haya, mbona umeenda tofauti?
Kuna masharti ambayo ulimpa. Masharti gani? Masharti gani? Masharti gani? Kwa sababu wenyewe wakasema hakuna masharti makubwa sana ambayo ulimpa. Zaidi zaidi tu akajikuta tu katika hizo siku ambazo yupo, ulimchanja tu. Katika kumchanja ukakutana na ndo maumbile yake yakabadilika.
Nilivyo mpa masharti si makubwa, lakini nilimwambia masharti haya: usikubali mwanamke akawa katika siku ya period ukataka kufanya naye swala zima la tendo la ndoa. Hilo ndo sharti kubwa ambalo nilompa. Japo ni ukubwa lakini si kubwa la kusema hivyo, ni sharti la kawaida ambalo unaweza ukavumilia kama mwanaume, kama ni mke wako ambaye upo naye muda mrefu. Lakini unapokiuka masharti ya madogo madogo ya kwamba kumvumilia yule mwenza wako ndani ya zile siku zake za mwezi, ukawa mtu ambaye mkaidi na kuwa kidogo tafaruku. Kwa yule kijana akakosea yale masharti nilompa, akamuingilia mwanamke, lakini bora angekuwa mwanamke wake, na maana alimuingilia mwanamke wa nje ambaye sio yule ambaye nilomfanyia naye dawa. Yeah.
Ina maana alichepuka.
Alichepuka na kwenda kuchepuka huko akamuingilia mwanamke ambaye yupo katika siku zake za hatari za period.
Alikuwa anataka kutesti sasa.
Alikuwa anataka kutesti pia kwa mwingine, wakati nimefanya vile kwa sababu ya mke wake ili aweze kumridhisha. Yeah.
Sasa mke wake anasema baada ya kurudi nyumbani akakuta maumbile yamekuwa kama ya punda, makubwa.
Maumbile lazima yawe makubwa. Hapo wenyewe punda kama kanusurika hivi, lakini angekuwa makubwa zaidi, hata kama akitembea hivi anaona hali imekuwa tofauti. Ingekuwa kubwa zaidi.
Haya. Lakini baada ya hapo Kidoti akasema kwamba alikuwa anatafuta sehemu ya kwenda kufanya matibabu, lakini alikuwa anaogopa kuja kwako tena kwa sababu wewe ndio ulimtibu, ikaonekana labda atakusumbua. Lakini mwisho wa siku akaamua kukupigia mwenyewe taarifa kwamba bwana, mume wangu ile tiba imekuwa ni tofauti na vile ambavyo tulitegemea, imekuwa kubwa zaidi. Haya malalamiko amekufikishia, lakini kutokana na mume wake amegoma tena kuja kwako, kurudi tena kufanya matibabu. Anataka awe vile vile kwa ajili ya kukomesha wanawake. Anasema nyinyi si mnataka hivi hivi.
Ni kweli angeenda kwa mtaalamu mwingine kufanya masuala mazima ya tiba, kwa kweli asingeweza, kwa sababu mimi ndo najua jinsi gani nilichokifanya. Kwa sababu kama ukienda sehemu nyingine utapewa tu dawa za kutumia labda siku 7, siku 3 kwa ajili ya kuongeza maumbile. Lakini mimi nina vitu vyangu ambavyo nikikufanyia tu hapo, basi jambo lako linakuwa lipo katika mstari. Na nilimwambia katika ubishi wake au ukaidi wake anaoleta ukaidi, nitapoteza kabisa sehemu zake za siri. Yaani zitapotea kabisa.
Inawezekana hilo tatizo kweli ukalifanya hivyo?
Inawezekana kutokana na mimi na yeye ambacho kitu tulichokifanya, na maana najua mimi na yeye na mke wake tu. Kwa hiyo inawezekana, si umeenda masharti na dawa ambayo ulofanyiwa. Na unaleta ubishi kwamba wakomeshe watu wengine, wakati nilifanya kwa sababu ya mkeo umridhishe. Na wewe mtu ni umeoa, sio labda mwanamke ambaye unaishi naye tu, hapana. Mwanamke ambaye umeoa. Hiyo ni kukatika kwake, labda umefariki au umetaka mwenyewe bwana nipunguze na kupunguza. Lakini sio kwamba ufanye vile kwa sababu ya kuwakomesha watu, hapana. Au kwa sababu wanawake wengine pia wanataka, sio kwa sababu ya mke wako. Hiyo inakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo kupunguza, kurudi pale pale kwenye ile hali ambayo ilikuwa ni ndogo, kama mke wake ilikuwa hatosheki na ile kitu, inawezekana pia.
Ya, inawezekana angekubali, ingewezekana. Ingewezekana japo ingekuwa sio kama ya mwanzo, lakini ingekuwa katika hali ya kumridhisha yule mwanamke, isingekuwa kama hivyo kama ya punda. Ya, isingekuwa kama ya punda, ila ingekuwa katika hali fulani ambayo mwanamke wake anafanya nini? Inamridhisha, kwamba angekubali, bwana ndio nimekosea masharti. Kwa sababu hapa sio ujeja kufanya mambo ya kuua au kumdhulumu mtu, mmoja kujitengeneza mwenyewe katika jambo la kumridhisha mwenza wako, sio kuwakomesha watu. Ndio.
Haya. Juhudi kubwa ambayo tumefanya kukutafuta ni kwamba mwanaume wake hataki kuongea na sisi tena baada ya kufanya naye mahojiano mara kwanza, na baada ya mke wake Kidoti kutuambia kwamba mume hataki tena kurudi kwako kufanya matibabu.
Na hataki tena kufanya interview. Ndio maana tumefanya jitihada kubwa kuja kuongea na wewe. Labda unaweza ukapunguza adhabu au ukamfanya, maana una uwezo wa kufanya chochote, kwamba labda ukamfanya ukambadilisha akili akaja mwenyewe,
Vyote vinawezekana.
au unataka akili tu kwa akili zake za kibinadamu.
Vizuri akili tu mwenyewe kwa akili zake za kibinadamu, sio kumtumia tena madawa. Ina maana mgonjwa wako unapomfanyia hivyo tena unamletea athari kubwa. Kwa hiyo kikubwa akili yeye mwenyewe, kama alivyokuja mwanzo na mke wake, basi aje mwenyewe na mke wake ili waweze kutoka katika hilo tatizo.
Akiendelea kukataa, umempa siku ngapi? Kwa sababu mwanamke pia amesema kuna siku ambazo umezitoa kwamba asipokiri kwamba harudi, basi kuna kitu ambacho hicho unachotaka kukifanya.
Nilimpa siku 14 za mwanzo zimeisha, lakini nimemuongeza tena siku 7. Asiporudi ndani ya siku 7 basi la tatizo ni kubwa zaidi, sio vile anavyofikiria. Naam.
Na maana wiki.
Wiki moja nimempa. Ndio.
Haya, hili tatizo la labda turudi tena kwenye mambo mengine ya kawaida sasa, tutoke huko kwa sababu una kila kitu, una uwezo wote wa kufanya hivyo. Kwa asilimia kubwa watu wanaokufuata wewe ni wenye matatizo kama haya au
Hapana, watu wananifuata kwa matatizo mengi tofauti tofauti. Matatizo mengi watu wanakuja kwa mambo yao, lakini si kwa jambo hili tu. Ila matatizo ni mengi sana watu huwa wanakuja kufanyiwa. Naam.
matatizo kama yapi mengi ambayo yanakuja?
Kila mtu anakuja na tatizo lake, na maana sasa nikisema nizungumzie matatizo moja baada jingine hayatoisha kwa kweli. Hayatomalizika. Ina maana tatizo ambalo binadamu anajua yuko nalo basi linaweza likatibika. Kama halitowezekana basi utaambiwa tu tatizo lako halitowezekana.
Watu wanajua tu kuna dawa tu za nguvu za kiume, yani kwamba dawa tu za kufanya kuchelewesha kufika kileleni. Lakini hili ni jipya hili la kusema kwamba maumbile yanarefuka, yanakuwa zaidi ya pale.
Ya, hili jingine kweli, kwa sababu hatutumii dawa hizo mnazofikiria. Zipo dawa za asili sana ambazo wazee wetu walikuwa wanatumia huko zamani. Kwa hiyo ni dawa ambazo zipo za kufanya hilo jambo likawa, lakini sio swala la kutumia dawa, hapana. Huwezi kukaa ukatumia dawa ukasema maumbile yatakuwa makubwa. Kuna vitu ambavyo watu wanavifanya, kuna siri ambazo watu wanazifanya. Naam.
Haya bwana. Huenda labda watu wakahisi labda ni kama promo hiki kitu unachokifanya au hivi vitu ambavyo vinaendelea, kwamba labda ni promo, kwamba tuna support labda mambo ya uganga.
Hapana, si promo. Ni utendaji kweli wa kazi. Ukiwa mtendaji wa kazi basi vitu huwa vinajionyesha wenyewe. Na kwa nini hapo mwanzo sijafanya promo wakati wamekuja ofisini kwangu na mke wake katika swala zima la tiba? Lakini tatizo lilipotokea kutokana na mwanaume kawa mkaidi, mwanamke wake kaeka wazi jambo lote ambalo lilikuwa linafanyika. Kwa ina maana si promo, bali ni tiba ambayo ilofanyika ni ya ukweli juu ya swala zima la uongezaji wa nguvu za kiume. Maumbile, si nguvu za kiume, ni maumbile. Naam.
Haya bwana, maana hapo ndo swala ambalo la kusisitiza, kwa sababu sisi labda tunaangalia comment kwamba haya, labda kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu sisi ndo tunaona hizi comment wanasema hapa kwamba tuna promote uganga, lakini hatujawahi kufanya interview kama hizi za uganga nini nini. Sasa ndio maana nimekuuliza hilo swali kwamba usitilie shaka labda. Kwa nini nimekuuliza hilo swali kwamba unafanya promo, maana hatujuani.
Hapana, sifanyi promo. Ni tiba tu ambazo huwa nafanya kwa watu. Kwa ina maana mtu anapokuja na jambo lake huwa anamfanyia, ila sio promo. Katika swala la promo wafute katika vichwa vyao. Naam.
Uganga wako ni wa aina gani? Wa ule wa kutumia kama mashehe labda kuluani, kutumia kuchola, maana naona kama kuna michoro.
Mimi uganga wangu mimi nautumia ni wa asili wa kurisishwa, na pia ni wa majini ambao majini yamenitunuku wenyewe kwamba fanya kazi hii. Najua watu wengi watajiuliza mbona kijana mdogo, lakini ni wenyewe wazee wamenitunuku nifanye ili kazi basi. Na ndio maana hata baadhi ya vitu huwa wanatoa wenyewe. Kwa Tumii sana dawa. Wenyewe bwana, mtu kaya lezo lake ili basi tumfanyeni tiba. Kwa maelekezo kila kitu wanatoa wao majini. Naam, na
Una majini mangapi?
Nikisema na majini wangapi nitaongopea kwa sababu kila binadamu Mwenyezi Mungu alivyotumba katumba na majini. Sema tu tunatofautiana na karama pia zinatofautiana. Ila wenyewe kisheria wanasema sio vizuri sana kuzungumza na majini wangapi. Huwezi kujua idadi ya majini wako. Ila ni baadhi tu wachache ambao utakaowajua. Majini ni wengi sana. Naam.
Haya bwana, huna lipi la kuzungumza kuhusiana na hili swala la dada yetu Kidoti na mume wake?
La kuzungumza kiupande wangu juu ya hilo swala ni kuzidi kuwaombea na bwana yule abadilike katika swala zima la kuwa na akili yake ya kibinadamu, akumbuke kitu gani anachokifanya. Kwa sababu ukiwa na kumbukumbu ya jambo ulilofanya kwamba ni hivi, ukileta ukaidi ina maana inakuathiri zaidi na zaidi. Kwa hiyo ina maana katika swala zima ambalo la ufanyaji wangu mimi wa kazi, kuwa vijana wengine pia watu wengine wazee wanapopewa masharti ya jambo fulani wasiweze kuwa wenye kuharibu au kuvuruga, waendene sawa na masharti ambayo waliopewa na wataalamu, sio kupindisha pindisha. Ina maana unatengeneza kitu ambacho kionekane kwamba ni jambo lenye kutengenezwa, wakati ni jambo ambalo ulikuja na ukafanya na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwa ushauri wabadilike, wawe na kumbukumbu ya mambo wanayofanya.
Una wito wowote kwa mume wa dada yetu Kidoti?
Wito lazima aje. Wito lazima aje ofisini kama alivyokuja ili tumweke katika hali yake ya usawa. Sio hivyo.
Haya, kuna maswali mengine zaidi nitakuja kukuuliza baada ya kama akija huyo mwanaume wake Kidoti. Sawa? Nitakuuliza vingine vingi sana kuhusiana labda na kazi zako na hii kitu ambacho ulikifanya kitafanikiwa vipi kumrejesha tena kwenye hali yake ya kawaida.
Karibu sana, ina shida, karibu.